Mambo makubwa niwaambie rafiki zangu, Mungu anakwenda kututendea. Kuna mambo mazito ambayo yametusumbua kwa mwaka mzima. Ninawahakikishia kambi hili Bwana anakwenda kututendea. Kwa hiyo niwaombe rafiki zangu katika Kristo, kambi la mwaka huu sio la kukosa. Mwambie jirani yako, kambi la mwaka huu sio la kukosa.
Kambi la mwaka huu sio la kukosa.
Na niwaombe katika kambi la mwaka huu usije peke yako. Ona ni kosa kubwa sana kuja katika makambi haya ukiwa peke yako. Niwaambie Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa, si kwetu tu, kwa watu wa Mafia. Halo? Bwana anatamani mwaka huu ajizirishe katika eneo la Mafia, ya kwamba makambi haya ni kituo ambacho Mungu ameweka sherehe hizi kwa ajili ya kufungua waliofanyaje?
Waliofungwa
Waliofungwa, kuponya wanaofanyaje? Wanaougua, kuwabariki wanaohitaji kufanyaje?
kubarikiwa
Kubarikiwa. Kwa hiyo ninawatia moyo rafiki zangu wa Mafia, kambi la mwaka huu sio la kwetu peke yake, ni la watu wote wa wapi? Wa Mafia. Kwa hiyo ninawatolea wito, nendeni mkawaalike ndugu zenu, jamaa zenu waje hapa, maana Bwana yuko mahali Na nitawasomea mafungu kuwaonyesha mbingu zote katika juma hili ziko wapi?
hapa iko hapa.
Mafia ziko hapa kwa ajili ya kutuhudumia, kwa ajili ya kukutana na ndoa zetu, kwa ajili ya kukutana na magonjwa yetu, kwa ajili ya kukutana na changamoto za familia, kwa ajili ya kukutana na yale mambo sugu ambayo yametutesa kwa mwaka na miaka. Bwana yuko hapa, Utatu Mtakatifu uko hapa kwa ajili ya kushughulika na mambo hayo. Haleluya!
Amina, amina,
Mwambie jirani yako, mwaka huu usikose kambi.
amen. Chukua baba hospitali
Na ninawatia moyo, sikilizeni rafiki zangu, niwaambie, ili mibaraka iweze kutua vizuri, tumalize sadaka ya ujenzi wa nini?
kage ajilike wakambi
Wa kambi, ili mambo ya vikao vikao yafanyeje?
yaishe
Yaishe. Halo? Kwa hiyo nawaomba kabisa, huu wakati si wa kuitana kwenye vikao. Huu ni wakati wa kuponywa, ni wakati wa kutuliwa mizigo, ni wakati wa kuchota nini? Baraka za nani? Za Bwana. Ili baada ya juma hili tutakapotua kazini, waseme kuna mtu wa tofauti ametua wapi?
hapa.
Hapa. Tutakapofika katika biashara zetu, watu wauone utukufu wa Bwana ukitufunika. Haleluya!
Amen.
Na sikilizeni niwaambie, mwaka huu kuna kitu kinaitwa sadaka ya vitu. Ile sadaka ina maana sana. Maana yake ya kwanza ni hii: kuhakikisha kila mmoja anamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyomtendea kwenye kazi ya mikono yake.
Yako.
Kuna watu wengine wanashindwa kuleta fedha, lakini wanafanya shughuli mbalimbali. Lete kile kilicho kazi ya mikono yako.
Amen.
Lete, mletee Bwana. Ikiwa ni samaki, na kutia moyo, mlete akiwa mbichi vile vile, kazi ya mikono yako. Kuna mwingine anasema, mchungaji, hataweza kuwa mbichi kwa sababu juma zima nitakuwa hapa sitavua. Ni kweli, mlete vile vile alivyo. Lete kazi ya mikono yako. Wewe unayeuza duka, lete biashara yako, kile unachokiuza, kumshukuru Mungu kwa kazi ya mikono ile. Halo. Lakini jambo la pili, tunaleta kazi ya mikono yetu ili kupokea baraka kutoka kwa nani? Niwaambie, zile kazi za mikono mtakapozileta, tutazikumbatia wachungaji, alafu tutaziweka wakfu kwa Bwana. Tutaomba baraka kutoka kwa nani? Kwa Bwana, ili Bwana azidi kubariki kazi za mikono yenu. Na mibaraka hiyo itakuja ikiwa utaileta ile kazi ya mikono yako. Haleluya. Kwa hiyo nawatia moyo wale ambao mnajishughulisha kwa kazi za mikono, lete kile unachokifanya bustani, dukani, mahali popote, lete. Wale ambao mnafanya kwenye ofisi, lete sadaka ya nini? Ya shukrani. Na pasta, tutatamani tuwe na mfumo. Siku ya Alhamisi tutakuwa na mfumo tofauti kidogo wa kuleta hizo sadaka. Hata wale mnaofanya kazi maofisini, siku hiyo lete sadaka ya shukrani, iweke kwenye nini? Kwenye bahasha. Tutamlilia Bwana tukisema hiyo ndio kazi ya mikono, tutaiombea pia. Tutaomba baraka. Siku ya Alhamisi ni ya baraka tu. Tutaomba baraka kwenye kazi ya mikono yenu. Wale mlio maofisini, tutaomba.
Na niwaambie Bwana atatenda. Haleluya. Kwa hiyo makambi ya mwaka huu tunawatia moyo rafiki zangu wa Mafia, si ya kukosa.
Amen.
Njoo waalike majirani, ndugu jamaa na marafiki, wale ambao wamekuwa na changamoto za magonjwa, changamoto za aina mbalimbali, waleteni hapa. Hapa ndipo mahali sahihi. Bwana anakwenda kukutana nao. Haleluya. Na Mungu atatubariki. Haleluya. Kwa hiyo mwaka huu tusipende kukosa. Lakini kabla sijatoa hotuba ya leo, nilitamani kuwaambia kitu kizuri sana. Hebu mmoja atupatie kabla tujaomba na kupata somo la leo, mmoja achukue Biblia tusome fungu moja kidogo, alafu tutaomba. Somo litakuwa fupi tu. Mmoja achukue Biblia. Nataka niwakumbushe rafiki zangu wa Mafia. Hebu nione wale ambao wamezaliwa Mafia hapa hapa. Nipungie mkono ka kidole kamoja. Waliozaliwa Mafia, achini watoto, wanajua, achini watu wazima. Mliozaliwa wenyeji wa Mafia kabisa. Maana sura naziona za Wajita, Wapare, Wasukuma, Wajaluo, Wahehe, Wabena naziona hapa. Hebu wale wenyeji wa Mafia nipungieni ka kidole kamoja. Kumbe wote ni wakuja. Sasa sikilizeni wakuja wenzangu. Hebu mmoja achukue Biblia. Mike verse tunayo moja. Hebu hamna nyingine? Iko hii ya dawa eh? Aya, soma kwa sauti. Matendo. Hata hivyo mmejitahidi. Yaani Mafia mmefanya mambo makubwa. Nimefurahi kusikia kuna kwaya ngeni. Ninyi ni watu wakubwa sana, mmefanya vitu vizuri.
Amina.
Kambi liko vizuri. Yaani pastor, ukiwa duniani kule ukiambiwa Mafia. Unajua hata kwaya, pastor, hata kwaya nilikuwa namwambia pastor, hata kwaya hii ilivyoimba imeimba vizuri, uwezi ukafikiri ni ya wapi?
Nyama.
Mafia. Mungu awabariki sana waimbaji. Mmeimba vizuri. Sasa moyoni nilikuwa nawaza, niko mtaa wa Ilala, nikawa nawaza hivi nialike kambi, maana kambi letu ni tarehe 22 mpaka 30 mwezi wa 9.
Amina.
Lakini sasa washiriki wa kule wa siku za mwisho wana shida. Ukiwapelekea proposal ya kualika kwaya, unawaambia inatoka wapi?
Mafia.
Nyinyi mnawaelewa washiriki wa kule, maana na nyinyi mmetokea kule. Pastor, hatukuelewi. Kwaya kutoka wapi? Mafia. Kumbe hawajui hata vizuri vinaweza kupatikana wapi. Na niwaambie kwa sababu pastor, mimi niko pamoja na pastor hapa kwa huduma hii. Kadri siku zitakavyoendelea na Mungu atakavyokutupatia kibali wakati fulani, nitasubutu kualika kwaya hii ya Mafia ije mtukuze Mungu wapi?
Amina, amina. Amina.
Ilala.
Amina, amina.
Haleluya. Hata kama sio makambi, nitaandaa tu matukio tu fulani, hata kama sio mwaka huu, mwaka fulani tu, kwa sababu niko pamoja na pastor. Kuna wakati kwaya endeleeni kujinoa, leteni nyimbo nzuri, nitawaalika tu, aidha kama mtapanda ndege au meli, vyovyote vile, au boat, vyovyote vile, mje mshangilie Bwana wapi?
Amen.
Ilala kule, maana nyimbo zenu ni nzuri. Haleluya. Na nimeiona kwaya hii, kuna kwaya nyingine ziko kule haziimbi vizuri kama kwaya hii. Mungu awabariki sana. Sasa niwaambie jambo hilo moja ambalo nilitamani kuwaambia wakuja wenzangu, na hili tulizingatie sana, alafu tutaomba, tutaenda kwa somo la leo. Matendo 16. Matendo 16, tuanzie lile fungu la 19 mpaka la 24, alafu tutasoma la 33 na la 34. Hebu aliyepata atusomee kwa sauti.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao,
Jamani, mpeni amina huyu mtu wa Mungu.
Amina. Amina.
Mke wake yuko wapi?
Yupo.
Ah! Jamani, wapeni amina. Wako vizuri. Mzee, endelea.
basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Sisi tu Warumi.
24. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale.
33.
Na tatu, akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa.
Asante. Mmelisikia hilo fungu eh? Ni ya kisa hicho cha Paulo na nani? Na Sila. Sasa kitu nilichotaka kusema ni hiki. Angalieni namna ambavyo Paulo na Sila walitendewa. Kwanza walionekana ni wakuja. Walionekana ni watu gani? Wakuja. Wakawa wanasema hawa watu ni wakuja. Wametuletea 1 2 3 wakuja. Wakatendewa mambo mabaya sana wakuja wale. Wakafanyiwa mambo ya aibu. Walivuliwa nguo zote, wakapelekwa sokoni. Lakini Paulo na Sila hawakukasirika, kwa sababu walijua kuna jambo Mungu amewapeleka pale kufanyaje? Kulifanya. Na kwa sababu walilijua lile jambo, Paulo na Sila walikuwa na amani, walikuwa na furaha, lakini shauku yao ilikuwa ni kutimiza kusudi la Mungu wapi? Pale. Licha ya kwamba walichapwa wakiwa uchi, wakapelekwa sokoni, wakazalilishwa, hawakurudi nyuma. Walihakikisha kusudi la Mungu linafanyaje? Linatimia. Na ukisoma hilo fungu la 33 na 34, kumbe mapigo yote Paulo na Sila waliopata, wakizalilishwa uchi wa mnyama, wakiteswa na kupelekwa sokoni, kumbe waliolengwa ni yule mkuu wa nini? Wa gereza na nani? Na familia yake. Halo?
Amina.
Yaani kumbe kipigo chote ambacho Paulo na Sila wamepewa, tena cha kuvuliwa nguo uchi wa mnyama, tena wa kusambazwa, wa kutembezwa Kariakoo. Soko mfano wa leo Kariakoo, uchi kabisa kama walivyo. Lakini kumbe Mungu aliruhusu mapigo yote wayapate, tena wakafungwa na mkatale, wakatupwa kwenye chumba cha ndani. Kumbe Mungu yote hayo alikuwa na kusudi na yule mkuu wa nini? Pamoja na familia Umemwona Mungu alivyo ajabu eh?
yake.
Na walipopitia yote ya aibu, lakini walipofika hatua wakaingizwa gerezani, yale Mungu aliyowatendea wakiwa gerezani, yule aliyowafunga mlinzi wao pamoja na familia yake wakafanyaje? Wakabatizwa. Sasa kichapo chote kile, lakini kumbe kilikuwa ni kwa ajili ya yule mkuu wa gereza, yule kiongozi wa pale na familia yake. Kwa kupigwa kwao, kwa kudhalilishwa kwao, ile familia ya yule mlinzi walifanyaje? Waliokolewa. Ndugu zangu, niwaambie rafiki yangu tulioko hapa wakuja, Mungu hakutuleta hapa kwa bahati mbaya. Licha ya kwamba umekuja kwa biashara, kwa kazi, kwa uvuvi na shughuli mbalimbali ambayo Mungu amekuleta Mafia, nisikilize nikwambie, hiyo shughuli imekuwa ni kipitishio cha wewe kufika wapi? Mafia. Lengo la Mungu kukuleta hapa ni mtu mmoja afanyeje? Aokolewe. Ni mtu mmoja. Na kuokolewa kwake inawezekana akaokolewa kwa kudhalilishwa kwako, akaokolewa kwa mateso yako, akaokolewa kwa machangamoto zako utakazopitia. Inawezekana kupitia yote utakayopitia ukiwa Mafia, inawezekana ndio njia ambayo Mungu ataitumia kumwokoa mama fulani, familia fulani. Niwatie moyo rafiki zangu mlioko Mafia, katika makambi haya mwambie Mungu akuonyeshe ni familia gani anatamani kupitia wewe ifanyeje? Iokolewe. Mwambie Mungu akuonyeshe kupitia wewe ni nani anatamani aokolewe. Na niwaambie rafiki zangu, kama Mungu aishivyo, itakuwa ni hasara kubwa kukaa Mafia, ukafia Mafia, alafu asiwepo hata mmoja atakayefanyaje? Ni hasara kubwa. Maana yake lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako halitakuwa limetimia. Kwa hili ndio jambo la msingi na watamani kuwatia moyo. Hakikisheni rafiki zangu tunatambua ya kwamba hatuko Mafia kwa bahati mbaya. Hatuko Mafia kwa bahati mbaya. Usiseme kwamba niko Mafia kwa sababu ya ajira niliyoajiriwa wizarani au wilayani au mahali fulani au mahali. Hapana. Usiseme nimekuja kwa ajili ya kilimo, mifugo. Jua wewe ulioko hapa, Mungu amekuleta kwa ajili ya wokovu wa familia fulani, wa mtu fulani. Katika makambi haya tunapoendelea, mwambie Mungu akuwezeshe lile kusudio la uwepo wako Mafia liweze kufanyaje? Kutimia. Haleluya. Na tukiwa waaminifu, tukiendelea kumsihi Mungu na litimiza. Haleluya.
Nawe njia
tuijue
chuoni
na mwenyewe hapa ase na furaha
na furaha
tutaiona
mioyo
takata sana kwako Mwokozi
kuonana
na milele. Baba na Mungu wetu, kwa dakika hizi chache sema pamoja nasi, tuguse kwa namna ya pekee sana. Lakini zaidi nakusihi Bwana, katika somo la mchana wa leo, kutana na haja za watoto wako. Na hata tutakapokuwa tukihitimisha somo la mchana wa leo na kuwa na maombi maalum ya ufunguzi na kuliweka wakfu kambi letu, Baba, jidhihirishe mahali hapa. Uwepo wako, utukufu wako ukafunike hapa. Kila mmoja aliyopo hapa akaseme hakika nimekutana na Bwana. Katika jina la Yesu, amina. Tutasoma mafungu tu machache. Hitaji letu kuu sasa. Hilo ndio kichwa cha somo letu, hitaji letu kuu sasa. Kwa dakika chache, sitatumia dakika nyingi. Hitaji letu kuu sasa. Soma pamoja nami Matendo 1 fungu la 4. Hitaji letu kuu sasa. Watu rafiki zangu wa Mafia, hitaji letu kuu sasa ni nini? Matendo 1 fungu la 4. Soma aliyepata kwa haraka.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza.
Mzee simama, simama mzee, simama, umesimama. Jamani, mama wa huyu mzee yuko wapi? Ninafanya loko. Simama mama anayepunga mkono, ninafanya loko hapa. Jamani, haleluya. Huyu ndio ametuletea kiumbe kipya. Haya. Twende sasa rafiki yangu.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Asante. Hitaji letu kuu kanisa Mafia leo. Moto wetu wa kambi, nitakwenda kufanyaje? Kujihusisha. Kwa watoto tunasema nitakwenda kutumika. Mungu ametuita Mafia kujihusisha. Twende kujihusisha. Na niwaambie, tutaangalia katika mafundisho makuu, tutaona kabisa ndilo wajibu wa kanisa katika siku hizi za mwisho. Kwenda kujihusisha, kwenda kutumika, kwenda kuandaa ulimwengu kwa marejeo ya Yesu ambayo hivi punde yanakwenda kufanyaje? Kudhihirika. Lakini tunawezaje kujihusisha kwa ukamilifu wake? Tunawezaje kujihusisha katika namna itakayoleta matokeo makubwa? Ndipo tunaona sasa hitaji letu kuu tunapokwenda kujihusisha. Yesu akiwa na wanafunzi wake, akiwa ndipo ameshaketi nao kwa muda wa miaka 3.5. Sasa yuko katika mlima wa Mizeituni, anataka kuwaaga wanafunzi wake na kuondoka kupaa kwenda kwa Baba. Akiwa katika situation ya kuwaaga wanafunzi wake, akawapatia maagizo ya mwisho mwisho. Na miongoni mwa maagizo aliyowapatia, moja lilikuwa ni katazo. Lilikuwa ni nini? Katazo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake aliokaa nao miaka 3.5, akiwafundisha, akihubiri, akiponya, akitenda miujiza, wanafunzi wakiona, tena wakishiriki, akifufua. Kuna wakati fulani Yesu alienda kufufua, akachukua baadhi ya wanafunzi akaenda nao, akashughulika na yule mfu, akafufuka wakiona. Wanafunzi walishuhudia Lazaro aliyekufa akaketi kaburini siku 4 akiwa anaoza na kunuka. Wanafunzi walishuhudia Lazaro akifufuka. Lakini licha ya mambo makubwa yote ambayo wanafunzi walishuhudia Yesu akiyatenda, lakini Yesu aliwakataza, msitoke wapi? Yerusalemu. Kwa nini Yesu aliwakataza? Aliona kuna hitaji linahitajika kwa wanafunzi. Aliona kuna kitu kimekosekana. Aliwatazama kanisa, aliliangalia kanisa ambalo analiacha, aliona limepungua.
Hawataweza kujihusisha katika ukamilifu wake. Hawataweza kuyatenda yale ninayoyatenda kwa sababu wamepungua. Ni kitu gani walichopungua? Luka 24 fungu la 49. Ona Yesu anachotuambia. Na hiki ndicho watu wa Mafia katika kambi hili, katika maombi tutakayoomba, miujiza tutakayopokea, matendo makuu ambayo Mungu atatenda katika kambi hili. Ombi lako na kupendekezea, omba hili lililoonekana limepungua kwetu. Luka 24:49, upungufu wetu ni nini?
Nasema, natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
Natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
lakini kaeni humu mjini
Kaeni humu mjini.
hata mvikwe uwezo utokao juu.
Jamani, hata mvikwe uwezo utokao wapi?
Juu.
Miongoni mwa kitu walichokuwa wamekosa wanafunzi ni uwezo utokao wapi?
Juu.
Licha ya kuketi na Yesu miaka 3.5, wakishiriki miujiza mbalimbali, wakishiriki mibaraka mbalimbali, lakini Yesu aliwaona wamekosa uwezo utokao wapi? Juu. Ndugu zangu, rafiki zangu tulioko hapa, miongoni mwa kitu, kuna wakati tunasema Mafia ni pagumu. Kuna wakati tunasema Mafia hapainjiliki. Kuna wakati tunasema Mafia injili haiendi. Sikilizeni niwaambie, sio kwamba injili haiendi, ila kanisa tumepungua.
Mepungua.
Tumekosa uwezo utokao wapi?
Juu.
Laiti rafiki zangu tungekuwa na uwezo utokao juu, Mafia yote ingegeuzwa, ingemjua nani?
Kristo.
Yesu. Na katika makambi haya niwaambie, tutakuwa na maombi ya kufa mtu, ya kuomba uwezo utokao wapi?
Juu.
Ili kupitia sisi, maana Yesu anakuja, ili kupitia sisi injili ifanyeje?
Songe.
Iende. Maana Yesu anakuja sasa. Na muda si mrefu tutaendelea kuona katika mafundisho makuu. Muda si mrefu Yesu anarudi hivi punde. Hatupaswi kuridhika hivi hivi. Lazima kanisa la Mafia tupokee uwezo kutoka wapi?
Juu.
Kuna watu wataokolewa si kwa injili tu. Tutakuja kuona Mungu akitupatia nafasi. Kuna watu kwa matendo makuu tutakayowatendea kwa sababu ya kuwa na uwezo utokao juu ndani yetu. Kuna watu wataokolewa kwa sababu ya uponyaji. Kuna watu tutanyoosha mikono, mapepo yatatoka, miujiza itafanyika, na kwa kupitia hayo watamjua nani? Yesu. Sasa hatuwezi tukayafanya hayo wapendwa bila kupokea uwezo kutoka wapi? Nawatia moyo katika makambi haya. Miongoni mwa maombi, omba Mungu akupatie uwezo kutoka wapi? Ili ukishuka katika viwanja vya makambi haya, pale ofisini wakikuona waseme hakika huyu aliyekuja amekuja namna tofauti, kuna kitu cha ziada ndani yake. Na kama utatoka katika kambi hili hujapokea uwezo utokao juu, itakuwa ni hasara kubwa, maana hatutaweza kufanya neno lolote. Je, huo uwezo utokao juu tutaupataje? Nani atakayeleta uwezo utokao juu ndani yetu? Matendo 1 fungu la 8. Ni nani atakayeleta uwezo utokao juu ndani yetu? Hebu tuende kidogo hapo. Matendo 1 fungu la 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Lakini mtapokea nguvu. Asante. Mnaona? Kumbe tutapokea uwezo utokao juu ni pale Roho Mtakatifu atakapofanyaje? Atakapotujilia. Roho Mtakatifu atakapotujilia ndipo tutakapopokea uwezo utokao wapi? Juu. Na ule uwezo utakaoletwa na Roho Mtakatifu ndio utakaotuwezesha kwenda kujihusisha katika ukamilifu wake. Haleluya. Ndugu zangu, mchana wa leo, rafiki zangu wa Mafia, ninawaomba katika makambi haya, hakikisha unapokea uweza utokao juu, na uweza huo utaletwa na Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu atakaa ndani yetu. Ndio maana Yesu anasema nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu nani? Nanyi mtakuwa nani? Mashahidi wangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, tutapokea nguvu ya ajabu itakayotuwezesha kutenda mambo makuu. Sasa napokwenda kumaliza, natamani niwe na somo tufupi kwa sababu ndio tunaanza. Tutakuwa muda mwingi wote pamoja, tutaenda kujifunza mambo mengi. Sasa tunapoenda kumaliza, Yesu anaposema Nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hamaanishi Roho Mtakatifu peke yake atakuwa ndani yetu. Kuna kitu kikubwa Yesu alimaanisha. Tusome mafungu mawili. Yohana 14, tusome lile fungu la 23. Yesu anaposema atakuja Roho Mtakatifu, maana yake ni nini? Yohana 14:23 anasemaje? Tumalizie na mafungu hayo mawili. Yohana 14:23. Twende kwa haraka.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja
na kufanya makao kwake.
na kufanya makao. Mmelisikia hilo neno? Maana yake Yesu alipokuwa anasema Roho Mtakatifu ataketi ndani yenu, maana yake uungu wote, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakuwa ndani na kufanya makao ndani. Maana yake ukitembea Utatu Mtakatifu uko ndani yako, ukila Utatu Mtakatifu uko ndani yako, ukienda kumwombea mgonjwa Utatu Mtakatifu uko ndani, ukitenda kazi. Halo, ukitenda kazi ndani yako.
Yes.
Na ndio maana wale tutaendelea kujifunza tu. Unapoenda kumwombea mtu usiseme pepo na kukemea kwa jina la Yesu. Hapo umemkemea wewe, sio nani? Yesu. Waingereza wana neno zuri, I command in the name of Jesus. Yaani pepo ninakukemea nikiwa ndani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu unapoketi ndani yetu, sisi tunakuwa tu kama speaker, tunakuwa tu kama mic, tunatoa sauti. Yaani unakwenda kama chombo tu, lakini mbingu zikifanya kazi ndani yako. Na niwaambie, nitakuja kuambia hapa, tunapofanya kazi mbingu zikiwa ndani yetu, acha kuangalia udhaifu wako. Udhaifu wako, mbingu zitaendelea kushughulika moja baada ya jingine, mdogo mdogo, Waswahili wanasema. Mbingu zinaendelea kushughulika. Lakini unapofanya huduma, unapokwenda kushuhudia, unapokwenda kufanya huduma yoyote, nenda kwa moyo wa ujasiri ya kwamba Utatu Mtakatifu uko ndani yako. Hata unapoenda kuomba, wamama nisikilizeni, unapomwombea jirani, nenda pale kwa ujasiri, maana mbingu inatenda kazi ndani yako. Halo.
Yes.
Lakini Utatu Mtakatifu unapokuwa ndani yetu, unapotutumia kama vyombo kwa ajili ya kudhihirisha uweza wa Mungu, kwa ajili ya kutuwezesha kutimiza kusudi letu hapa Mafia. Biblia inatuambia nini? Tumalizie na Yohana 14 fungu la 12. Yohana 14 fungu la 12. Tumalizie na hapo.
Yohana 14:12 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Alafu tuende kwenye maombi. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo mimi, yeye naye atafanyaje? Atazifanya,
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya,
na kubwa kuliko hizo atafanyaje?
kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Ndugu zangu, hiyo ndiyo ahadi ya Baba. Mbingu, Utatu Mtakatifu unapokuwa ndani yetu na unapotuita kwenda kuandaa ulimwengu kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili, unatenda kazi kwa namna ya ajabu ndani yetu. Na Yesu anasema, na tutatenda mambo makubwa kuliko hata yeye aliyefanyaje? Aliyeyatenda. Sasa ukubwa haumaanishi kwamba tutafanya miujiza itakayoshangaza ulimwengu kuliko ile ambayo Yesu hajawahi fanya. Ukubwa unaozungumza hapo ni wa eneo. Yesu wakati ule alikuwa anaweza tu kufanya maeneo yale ya Yerusalemu pale, lakini sisi tutatanuka ulimwenguni kote. Lakini ukubwa wa hapo pia anamaanisha ni namna ambavyo Mungu atajidhihirisha ndani yetu. Sio sisi tutatenda, ila yeye ndiye atakayetenda wapi? Ndani yetu. Mchana wa leo natamani kuwatia nguvu. Ni wakati wa kwenda kujihusisha. Lakini ili twende kujihusisha, tunapaswa kuomba uweza utokao wapi? Juu, utakaotuwezesha kwenda kujihusisha katika ukamilifu wake. Mchana wa leo ninawaomba, makambi ya mwaka huu sio makambi ya kukosa. Maana jambo la kwanza, Mungu atakuja kuketi ndani yetu. Utatu Mtakatifu utatulia ndani yetu. Utakuwa tayari kuingia ndani yetu na kutuwezesha kutumika kama vyombo kwa ajili ya kuandaa ulimwengu kwa marejeo ya ngapi? Ya Yesu mara ya pili. Tunahitajika sisi tuweke mioyo yetu tayari Ili Mungu aingie ndani yetu. Pasipo utayari hawezi kuingia. Ndio maana Yesu anasema tazama nafanyaje? Nabisha. Mchana wa leo na tunapoanza makambi haya, na kuomba mama, baba, kijana, binti ulioko hapa, makambi haya fungua moyo wako ili mbingu zifanyeje? Ziingie, zikupatie ule uwezo utokao wapi? Juu, ili na wewe ukitoka baada ya hapa uende ukafanyaje? Ukajihusishe katika ukamilifu wake. Lakini jambo la pili, nawatia moyo, msikose kuhudhuria makambi haya. Nimetamani nimalizie na nukuu hii. Nukuu hii nitaka niache, lakini imenigusa. Ngoja nimalizie. Napokwenda kuomba, nataka nitoe wito wa maombi maalum tunapokwenda kufungua kambi letu. Kambi hili sio la kukosa. Katika kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha pili, ukurasa wa 575 na 576, naomba nimalizie kwa nukuu hii. Kambi hili sio la kukosa. Anasema, njooni kaka na dada katika mikusanyiko mitakatifu kumtafuta Yesu. Atakuja kwenye sikukuu, atakuwepo na atawafanyia kile mnachotaka akifanye. Mmesikia ya kwamba katika mikutano hii Yesu atafanyaje? Atakuwepo. Na uwepo wa Yesu ni kutufanyia kile ambacho tunatamani atutendee. Wito wangu wa pili, na waomba rafiki zangu, msikose makambi haya. Maana licha ya kwamba tunakuja kupokea uwezo utakao juu, lakini Yesu atakuwepo mahali hapa atufanyie yale mambo ambayo wewe na mimi tunatamani Yesu afanyeje? Atufanyie. Na ninawahakikishia kama Mungu aishivyo, atatufanyia. Haleluya. Haleluya. Atakufanyia mama. Haleluya. Atatufanyia. Na ndio maana katika makambi haya tutakuwa na maombi maalum ya kumsihi Mungu, kwa sababu yuko mahali hapa, kwa sababu utatu uko nasi, uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Tutamsihi Mungu atufanyie yale ambayo watu wa Mafia tunatamani aweze kututendea. Haleluya. Wangapi mchana wale wanasema, Mungu, katika mianzo ya makambi niwezeshe, nisaidie, nisikose makambi haya hata siku moja. Baba, niwezeshe nisikose makambi haya. Ikiwa uko hapa, punga mkono, punga mkono. Kwa nini msije? Mje. Wale ambao wanasema Mungu nisaidie makambi ya mwaka huu nisikose hata siku moja, tembea, njoo hapa mbele. Tuko na maombi maalum kwa ajili yako. Njoo, njoo, njoo. Njoo kwa haraka.